Habari za wakati huu, tunakwenda tena Kiswaga Media. Hapo kwetu bwana ni soka ulevi, na utaweza kujua mingi kwelikweli. UEFA Champions League hatua ya playoff itakuwa inaendelea tena leo, lakini pia michezo mingi kwelikweli itakuwa inachezwa, na hapo utapata kusikia uchambuzi na jinsi gani ya kuweza kujua unawekaje ubashiri wako ili uweze kuondoka na vibunda au mikwanja mchongo ikunyoke. Lakini mchezo ambao tulikuwa tunaitazama ni michezo kati ya Atletico Madrid dhidi ya Club Brugge, Atletico Madrid akiwa nyumbani pale Spain, lakini pia Bayer Leverkusen dhidi ya Olympiacos, lakini pia mchezo kati ya Inter Milan dhidi ya Bodo Glimt. Tunakumbuka mchezo ambao wa kwanza ulimalizika kwa sare ya goli 3-3, lakini pia Newcastle United walishinda goli 6-1 mchezo wa kwanza dhidi ya Qarabag FK. Hii ni michezo ambayo tutakuwa tunaenda kuitazama na wachambuzi hapa. Niko na Charles Mpunga, lakini pia niko na Winston Josia ambao ni wachambuzi wa kandanda. Karibuni sana bwana Kiswaga Media. Na nyie sio wageni, labda Josia hapa.
Asante sana. Ndio.
Winston, kwenye michezo hii ya UEFA Champions League hatua ya playoff tumeshuhudia kuna timu kubwa zikiwa zinacheza kama Inter Milan, timu kama Atletico Madrid.
Naam. Yeah, naam.
Hii maana yake nini? Kwa sababu inaonekana kama ni michuano kama imepoteza mvuto
Ndio, kwamba kuona katika hatua ya playoff.
ya playoff au ushindani umekuwa mkubwa.
Nafikiri Ushindani ni mkubwa kwa sababu timu zipo nyingi ya na wote hamwezi kwenda kwenye hatua ya kufuzu moja kwa moja ambayo tunasema wale nane bora. Nane bora. Ni ngumu sana kwa sababu kuna mmoja lazima aende, mwingine lazima atabaki. Sasa ambaye anabaki jinsi gani sasa ambavyo unatakiwa kujikwamua kwenye hili ni pale sasa tunazungumza kwamba ni wewe sasa wachezaji wako unasema individual brilliances na timu kama timu ni vipi na benchi la ufundi kuhakikisha mechi hizo mnafuzu, kwa sababu tumeangalia hata msimu uliopita Paris Saint-Germain ambaye alikuwa na bingwa wa Champions League msimu uliopita ametoka kwenye hatua hizi za playoff. Nipata. Lakini ameweza kuvuka kwenye ile hatua na akaweza kwenda paka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafikiri ni kawaida mwezi kwenda wote, so ila kwenye hapa kwenye playoff unajipambanua sasa kuonyesha ukubwa wako, hapo ndipo swala ambapo linabaki.
Kwako Charles, tumeshuhudia vigogo wa soka barani Ulaya, timu kama Atletico Madrid, Inter Milan, Paris Saint-Germain wakiwa wameenda kwenye hatua ya playoff.
Naam.
Hii maana yake ni kwamba ushindani umeongezeka au michuano imekosa ladha?
Ukisema michuano imekosa ladha, hapana.
Ndio.
Ila ukisema ushindani umeongezeka, ya it's a great thing.
Ndio.
Why? Ni kwa sababu wale waliofuzu katika hatua ya mapema zaidi ambayo ninaita ile nane bora, wale wamejipambanua na timu tano kutoka England zimefanya nini? Zimefuzu moja kwa moja. Umeona the way ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa ukiwatoa Newcastle timu tano kwa sababu zimefuzu.
Ukiwatoa Newcastle ni timu nne.
Newcastle yeye ndo anacheza playoff kwa sababu ubingwa wa Europa League msimu uliopita sio England, kwa hiyo yule ameenda kama bonus, si ndivyo?
Yeah, Spurs.
Lakini sasa tunakuja kwenye upande wa playoff. Huko kwenye upande wa playoff ni zile timu ambazo zilikuwa zinahitaji kupata ile nafasi nane za juu na ikashindikana. Sasa ili tuje tuungane na wale nane, kumradhi, nane wa wale mbele ambao walotangulia, ni lazima tucheze playoff, na kwenye playoff ni lazima ushinde. Ili ushinde mechi zako ni lazima ujipange vizuri. Kwa hiyo kwenye kujipanga tunaona surprise package au surprise team kama Bodo Glimt, wakiwa na half, wakiwa na out. Hawa ni wachezaji ambao wametoa contribution kubwa sana kwa upande wa Bodo Glimt. Kwa hiyo Internazionale Milan Nerazzurri wanahitaji kufanya kazi ya ziada ili kulevel ile scoreboard na ikiwezekana kushinda huu mchezo. Lakini pia kwa Atletico de Madrid Los Colchoneros hawa wakikutana na the Bruges kutokea Ubelgiji. Ikumbukwe wakina Hans Vanaken hawa moja kati ya wachezaji waandamizi kati ya timu ile ya Club Brugge wakiwa na kina Carlos Forbs, the way ambavyo wana perform kweli kweli, ni timu ambayo inaweza isizungumzwe sana, lakini nikikumbuka the way ambavyo walishawahi kupata sare katika uwanja wa Estadio Santiago Bernabeu dhidi ya Real Madrid, Emmanuel Dennis Bonaventure nakumbuka na kina Percy Tau, walifanya kitu cha ziada sana, na tuseme ni kama VAR iliwadhulumu goli lao, walitakiwa ondoke na ushindi kipindi kile mwaka 2019. Kwa hiyo 3-3 waliotoka kule Ubelgiji sasa wanakwenda Estadio Diaz Wanda Metropolitano kwa ajili ya kucheza ule mchezo. Sasa ni nini? Ni Atletico Madrid wanatakiwa kuwa makini kweli kweli, kwa sababu ukiangalia wametoa challenge kwa timu kama Barcelona, wametoa challenge kwa timu kama Arsenal msimu huu. Kwa hiyo unaona kabisa si timu ya kubeza Club Brugge. Kwa hiyo Alexander Sorloth, Julian Alvarez, wakina Pablo Barrios wanatakiwa kuwa makini sana, lakini Diego Simeone anatakiwa afanye kazi ya ziada kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba Wana finalize hii mechi kwamba watumie ule ukubwa wao walau hata kucheza zile fainali mbili against Real Madrid, watumie tuseme mentality ya aina ile ili kuweza kushinda huu mchezo, kwa sababu kama unahitaji kuungana na wale nane walio bora ni lazima ushinde hizi mechi. Kwa hiyo no doubt ukifanya vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi na ukicheza vizuri ukaribiana na mpinzani wako vizuri kwenye hii mechi na ukiwa na siku nzuri kazini, ni lazima tu utashinda huu mchezo.
Winston, mchezo kati ya Atletico Madrid na Club Brugge, si ndio? Mchezo ambao utakuwa unapigwa mapema kabisa majira ya saa 2 saa za Afrika Mashariki.
Ndio.
Wewe ukiutazama utakuwa ni mchezo wa aina gani baada ya matokeo ya kwanza kule Ubelgiji?
Ya, okay, nafikiri kila mmoja anaanza upya kwa sababu sasa hivi hakuna ile away goal rule kwamba goli la ugenini. Kwa hiyo mtu ukifika mnaanza tena upya. Utaona katika aggregate wote wapo sawa. Manake mnaenda kutafuta ama mnaenda mechi ambayo kama mnaanza mwanzo. Kwa hiyo nafikiri mchezo utakuwa kimbinu sana ya makocha wote wawili, lakini advantage bado naweza nikampa Atletico de Madrid.
Kwa maana ukienda kwenye kutia mkeka unamtia Atletico Madrid pale kwamba
Ya, kwa sababu ya experience kwanza ya mashindano. Ya, nitampa Atletico Madrid ya kwa sababu chini ya Diego Simeone Atletico Madrid wameshiriki mara kwa mara sana. Unaweza kukutana na vigingi vingi, lakini mara nyingi wanakuwa wanavuka. Namuona bado Club Brugge anaweza kaleta challenge, lakini sio sana. Kwa sababu gani? Ukijaribu kuangalia kwenye mchezo wa mwanzo ni kwamba tu walisinzia kwenye dakika za jioni Atletico Madrid, kwa sababu unaweza kuona hata first half bado walikuwa wanaongoza goli 2. Ya, mwisho wa siku ndio vile kama kuna namna walikosa umakini. Ya, napata kidogo kigumizi kwa defense, kwa namna jinsi ambavyo defender Atletico Madrid hivi sasa, kwa sababu tunajua kwenye timu za Ulaya zile kubwa, timu ambayo ilikuwa inaweza kufunga duka lake vizuri ilikuwa ni moja ya, na Atletico Madrid akiwepo.
Atletico walikuwa
Ya, muundo wao ukijaribu kuangalia kwenye ile 352 yao ambavyo inakaa ya very compact zaidi katika eneo la katikati.
walikuwa very compact.
Ya, ukijaribu kumwangalia Pablo Barrios, umwangalie Koke, lakini pamoja labda na Thiago Almada ambaye kwa sasa kuna namna anakaa bench, lakini ukiangalia ile utatu wote ambao ulikuwa unakaa pale, kwa namna ulikuwa wagumu zaidi kupitika, lakini sasa hivi baada ya kuumia Pablo Barrios amebaki Koke, kwa namna anapitika zaidi katikati.
Na Alex Baena yupo pale.
Then Alex Baena sometimes hachezi sana, lakini ujaribu kuangalia sasa hivi ni Koke, Llorente ambaye ndio ameanza mchezo uliopita dhidi ya Club Brugge, kwa namna walikuwa wanavuja sana katikati. Lakini ili kujaribu kuangalia juu alikaa Julian Alvarez pamoja na Antoine Griezmann. Ukijaribu kuangalia bado huwezi kusema ni wale nini tunasema dynamic player, kwamba atakuhakikishia pressing ya kasi zaidi kumforce mpinzani afanye makosa. Hapana, wao ni wazuri zaidi timu ikiwa inamiliki mpira, kuwakabidhi mpira then wafanye kukushambulia. Hapo ndipo unaweza kuona ubora wa Antoine Griezmann, unaweza kuona ubora wa Julian Alvarez. Yeah, kwa hiyo ndio maana kuna namna, ndio maana unaweza kuona wameruhusu magoli mengi, na sio tu hiyo game, maana mchezo uliopita pia wameruhusu magoli matatu dhidi ya Rayo Vallecano. Kwa hiyo kuna namna hata defense yao kuna namna bado sio nzuri. Tunaona sasa hivi silaha yao kubwa ya wao kupata ushindi ama kujilinda ni kwamba wakushambulie wewe, idadi ya magoli utakayoyafunga ndio ambayo inaweza ikawapa ushindi. Ndio maana utaangalia siku walikutana na Barcelona, utaangalia pamoja na kwamba hata wao defense yao bado sio nzuri, hata na Barcelona pia defense yao sio nzuri bila mpira.
Struggle.
Ya, lakini walijitahidi kufunga magoli mengi kuliko Barcelona. Kwa hiyo walijitahidi kukamata mchezo na kufunga magoli kuliko mpinzani, ndio maana kaondoka na ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi kutokana na experience lakini na nature pia ya mashindano, bado nitaondoka na Atletico de Madrid. Though ni kwamba wana hao wachezaji pia hata Club Brugge kuweza kuamua matokeo. Christos Tzolis yuko pale, mchezaji ambaye baada ya Nottingham Forest kumuuza Anthony Elanga kwenda Newcastle, walikuwa wanajaribu kutafuta mbadala nani ambao wanaweza wakampata kwenda kuchukua ile nafasi.
Nafasi.
Ya, jina ambalo kwa ilikuwa ni Christopher Tzolis. Umeona, ambaye kwa sasa bado yupo Brugge, hakutoka, kuruhusiwa kutoka. Then wakaenda na opt ya Omar Hanson. Ya, nyakati zile wanashuka Ipswich ndio wameenda kumchukua. Kwa hiyo yupo pale. Utaangalia sasa hivi kwenye msimu, kwenye mechi ambazo amecheza double digit. Tunazungumza magoli 10 plus. Ya, amechangia. Kwa hiyo yupo pale. Tena na Hans Vanaken, mchezaji ambaye ana experience kubwa zaidi kwenye klabu ya Club Brugge, ameishi mechi mingi sana. Mpaka sasa hivi unazungumza kwenye mechi ambazo amecheza na ana double digit yupo pale. Ya, kwa hiyo utazungumza kina Rafael Onyedika wapo kwenye kiungo na mchezo uliopita pia alifunga. Kwa hiyo kwa namna na bado naweza kaona magoli matatu hapo kwenye mchezo, lakini option yangu itaondoka na Atletico Madrid.
Kwa kweli Charles, unaondoka na nani katika mechi ya Atletico Madrid dhidi ya Club Brugge?
Mimi nitaweka option ya magoli.
Kwamba wanafungana magoli, GG both team to score.
Magoli kwangu yanaanzia mawili. Kwa sababu
Kwamba kwenye hii mechi magoli mawili yapatikana.
Magoli mawili na kuendelea.
Sawa,
Kwa sababu Atletico wanafunga, wana wafungaji. Alexander Sorloth mfungaji, Ademola Lookman mfungaji, Antoine Griezmann mfungaji, Julian Alvarez ni mfungaji, Pablo Barrios ni mfungaji, Alex Baena ni mfungaji.
Alexander Sorloth.
Kwa hiyo kuna wafungaji wengi huko. Kwa upande wa Club Brugge kuna Carlos Forbs mfungaji, Tzolis mfungaji, Hans Vanaken ni mchezaji mwandamizi mfungaji. Kwa hiyo hii mechi kuna wale wachezaji ambao wana sanaa nzuri ya kufanya nini, ya kufunga magoli.
Nafasi zikitokea wataweka kwenye kamba.
Yeah, iko wazi.
Ya, mchezo mwingine tunaweza kuutazama ni mchezo wa Inter Milan dhidi ya Bodo Glimt. Bodo ni kama wamekuja na surprising package. Watu wengi wamekuwa wakiwachukulia poa, lakini wenyewe sio poa, sio kinyonge. Ukiutazama huu mchezo kwa upande wa kimbinu, unajua hapa Kiswaga Media bwana, soka ni ulevi. Kwa sisi tunalewa mpaka mbinu zenyewe. Ukiutazama huu mchezo wa Inter Milan dhidi ya Bodo pale San Siro au Meazza, Giuseppe Meazza.
Giuseppe Meazza.
Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Wilson.
Naona bado pia ni mchezo ambao utakuwa ni wa wazi. Ya, Bodo sio timu ambayo inaweza kujilinda sana. Hapana, ni kwa namna ni kama wana enjoy zaidi kucheza mpira, kwa sababu ukiangalia hata ukisema ile average age ya wastani wa umri, unaona vijana ambao Ya wengi ambao wana nishati wanaweza ya 25, 26 hivyo na range hapo.
Ya wachezaji wao, wengi ni vijana. Miaka 25, 24.
Kwa hiyo utajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo watacheza na nafikiri bado mlikuwa mchezo wa wazi. Wanaenjoy sana kucheza hivyo. Ukiangalia game dhidi ya Manchester City, yes, wachezaji ambao utaona wanatengeneza pattern nyingi kiwanjani, mpira na flow, then wanatengeneza nafasi kwenye open play. Yeah, ukiangalia pia hata mchezo dhidi ya Atletico Madrid kwenye kiwanja pale Riyadh Metropolitan, bado pia ameondoka na ushindi.
Kwanza, first leg.
Kwa hiyo bado naona mchezo ambao utakuwa wazi. Kwa sababu gani? Unaenda kucheza na Inter Milan Giuseppe Meazza. Watarejea mara nyingi wao ndio watakuwa na mpira zaidi kwa ajili ya kupush ili ku level scoreboard.
kupata matokeo.
Sasa ili wewe uendelee kuwa kwenye nafasi nzuri, utakiwa kulinda tulicho nacho. Lazima kuna namna utajaribu kualau ku stretch ile ni tuseme ile ku stretch labda tuseme nini, ile level ya magoli ambayo umeiweka, u stretch kidogo, kama magoli matatu basi nifunge la nne ili mechi iwe ngumu, kwamba ile akifikia kwenye aggregate yangu lazima afunge mabao mangapi? Lazima afunge mabao matatu ili aweze kunivuka mimi. Kwa hiyo bado naona mchezo wa wazi. Inter Milan, yes, nafikiri baada ya Nicolo Barella kidogo kuwa unfit inaweza pia ikachangia wao kwenye eneo la katikati, lakini Hakan Çalhanoğlu kama captain ya mtu ambaye kimbinu nafikiri ndo muhimili mkubwa sana Cristian Chivu kama kocha wa Inter Milan, kwa sababu kwenye build up mara nyingi ndo mtu ambaye anahusika zaidi ya kama namba 6 atahitaji kuchukua mipira kutoka chini kwa Leandro Bastoni ama Yann Bisseck ama Stefan de Vrij ama kama sikio ataanza Manuel Akanji ama sikio kama ataanza Francisco Acerbi, yes, yeye ndo anakuwa anasimama pale chini kwenye base ya midfield kwa ajili ya kupokea mipira then aisambaze kwa Henrikh Mkhitaryan, Nicolo Barella, sio kina Piotr Zielinski. Ya kwa kukosekana kwake nafikiri kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyaje, kinaweza kikapungua. Though ni kwamba pamoja na wao kukosekana, lakini bado kuna viungo ambao kuna kitu wanaweza kukiongeza. Ya Zielinski pia sasa hivi anaweza kupata nafasi baada ya hao wengine kukosekana, lakini Peter Soucek yupo pale, ongezo jipya ambalo limekuja msimu huu, anaweza pia kuongeza kitu, lakini
Luis Enrique.
Ya Luis Enrique, lakini huyu mara nyingi tunamuona kama wing back zaidi pembeni. Nazungumza katika eneo la midfield, maana mfumo utajibu kwa ngani 352. Maana yake wale nini viungo watatu ndio ambao watakuwa wanahusiana zaidi na ma fullback wa pembeni. Ya wakiwa wanajitahidi zaidi kuwapa mipira wa nasema namba 10 na namba 9 wa juu. Hapo namzungumza kwa sasa Lautaro Martinez hatakuwepo kwenye mchezo. Ya maanake kuna ingizo jipya ambalo liwepo ni Esposito atakuwepo pale, lakini na Thuram atakuwepo. Though ni kwamba kuna Ange One Bon naye yupo ambaye kuna mechi nyingi ambazo za kimaamuzi anakuwepo. Kwa hiyo bado karata yangu utaitupa kwa Inter Milan. Kwa hiyo sijui tunazungumza ni watu ambao msimu uliopita wameweza kufika nusu finali. Yeah.
Na Inter kwa miaka ya karibuni hapo wamekuwa wakicheza fainali, Kitu cha kawaida kwao.
Wamefika nusu finali, wamefika nusu finali lakini wamefika finali pia. Yeah, wamecheza na Paris Saint-Germain. Yeah, kwa hiyo kutokana na ile background ya msimu uliopita nafikiri Watakuja kurudia kile kile kitu kwamba hata kama hatutofika mbali lakini sisi sio kutolewa na Bodo Glimt.
Experience wise. Tusiishie hapa. Bodo.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri kwa engo wangu bado naweza kuyaona magoli mengi kwa sababu nitaondoka na Inter Ya, nitaondoka na Inter Milan, ila kwa issue nzima ya kubeti, maana kujua kuna option nyingi.
So wewe leo kwenye mkeka unaondoka na Inter Milan ambao pia mechi itakuwa na magoli mengi.
Naweza nikampa Inter Milan, lakini kuna wale watu ambao hawana mambo mengi. Bodo Glimt wa score. Kwa sababu gani? Unazungumza ule utatu wa mbele, Ole Blomberg, Ya, utamzungumza Jens Peter Hauge, lakini pamoja na Kasper Whiteshoy. Hawa kuna namna utawaangalia hata katika statistics zao kwa msimu huu wote kila mmoja na double digit ya magoli na assist ya.
Yeah, za magoli, assist.
Kwa hiyo wanafunga sana, na ujue utajaribu kuangalia wao ligi zao mara nyingi zinaanza miezi hii ya tatu ya ndo zinaanza. Kwa sasa hivi unakuta wapo fresh. Kwa hiyo mechi utacheza weekend mpaka weekend. Kwa hiyo unakuta vijana wapo fiti kweli kweli ya.
Bado wana moto yani.
Kwa hiyo kupata goli naweza nikasema yes, kwa sababu utaangalia kwenye game ambazo wamepoteza, wanapoteza lakini wakiwa wamefunga goli na wana approximate ile average scoring rate ya kufunga goli mbili. Kwa hiyo kwa huu anaweza kumpa Inter Milan kwenye mchezo wa leo, lakini akiweka option ya hawa Bodo Glimt wapate goli ni option nzuri sana.
Bodo wapate goli. Kwako Charles, mchezo kati ya Inter Milan dhidi ya Bodo Glimt, wewe unautazamaje na ukitazama kwamba nani ana nafasi kubwa ya kuvuka kwenda hatua inayofuata?
Kwanza Internazionale Milan au Nerazzurri wana machaguo mawili. Machaguo ya kwanza au chaguo la kwanza ni kulevel scoreboard ya kufanya mchezo uwe 3-3. Alafu chaguzi la pili ni kuzuia Bodo Glimt asipate goli. Na chaguzi la tatu ni kuhakikisha wanaimaliza mechi wao wakiqualify kuelekea hatua ya round of 16.
Ipo nafasi ya Inter Milan kupata goli mbili bila ya Bodo kupata goli na wao kufuzu, maana kule imeisha 3-1. Kwa unaiona nafasi ya Inter Milan kupata goli mbili hizo, kwa sababu lazima apate goli tatu ili wavuke, kwa sababu hakuna goli la ugenini.
Naam, yeah.
Unaona hiyo nafasi wao kushinda goli tatu?
Ni dakika 90, ni dakika 90 za jasho na damu. Inter ya wana wachezaji ambao wanaweza wakafunga. Ya Marcus Thuram anaweza akafunga, Federico Di Marco, wingback yule, left wingback ambaye anaweza akaproduce idadi kubwa ya magoli, anaweza akafunga pia.
Pala ule.
Utamzungumzia Denzel Dumfries, anaweza akafunga pia, lakini pia utamzungumzia Luis Enrique naye pia anaweza akafunga, anaweza akaproduce mabao. Shida yangu ni kwamba sasa hivi Internazionale Milan wakifunga na wao wanafungwa.
Yaani hawawezi kufunga milango.
Hawawezi kufunga milango kama ilivyokuwa kipindi kile, labda Inter kina Walter Samuels, labda tuseme paka wakina Alessandro Bastoni ambayo Inter imeanza kujengwa vizuri zaidi.
Kile ya ikiwa Inter kweli wakina paka
Ya tasifu yani sanaa ya ulinzi ya Alessandro Bastoni pamoja na Francisco Acerbi, hata kwa Stefan de Vrij, na hata Yann Bisseck pia, lakini kuna muda sasa hivi wame drop kiasi fulani. Sasa kwa kukutana timu yenye vijana kama Bodo Glimt au akina Hoof na Hodge, the way ambavyo wanajua kuzifumania nyavu, kutengeneza nafasi na ni marafiki wa nyavu kweli kweli.
Kutengeneza nafasi.
Kwa hiyo yani mahusiano na nyavu kwao sio kitu kigeni kwao.
Wameingia mahusiano na nyavu.
Sasa ukiangalia kwa asilimia kubwa inakuwa ninanipa wakati mgumu, japo inawezekana kwa sababu mbali na mentality, lakini pia kimbinu unatakiwa uwe vizuri zaidi. Na nafikiri mwalimu Christian Chivu yeye alikuwa ni moja kati ya wale wanaounda ule ukuta wa Inter, yani ule ukuta wa Berlin kipindi kile ya kina Walter Samuels, wakina Javier Zanetti, yeye mwenyewe Christian Chivu, kwa hiyo yeye mwenyewe nafikiri anafahamu, wakina Maicon, kwa hiyo wanafahamu, pamoja na golini Julio Cesar.
Ile Inter ambayo ilikuwa na ukuta wa kina Maicon.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anafahamu kwamba umuhimu wa mchezo huu ukoje.
Ili ushinde mchezo unatakiwa ufunge kwanza milango.
Ili ushinde mchezo lazima ufunge kwanza. Assurance ya kwanza ni kufunga, alafu assurance ya pili ni kulinda ili mpinzani asije akaweka goli lingine, kwa sababu mlima utakuwa ni mrefu sana.
Charles, wewe unaondoka na Inter anaweza kushinda.
Double chance kwa Internazionale Milan.
Okay, mchezo mwingine ni Bayer Leverkusen ukiwa nyumbani kule Ujerumani dhidi ya Olympiacos. Tutegemea utakuwa mchezo wa aina gani baada ya mchezo wa kwanza kumalizika kwa Bayer Leverkusen kushinda goli 2-0. Je, kule Ujerumani ni kama tu shughuli imeisha, Winston?
Yeah. Nafikiri mechi bado ipo sana. Kwa sababu ujue unajaribu kuangalia Olympiacos. Ni timu ambayo kuna namna inajaribu kujipambanua zaidi kwenye bara la Ulaya. Yeah, kwa hiyo nafikiri mchezo bado, yeah, bado ana nafasi kwa sababu goli mbili wakienda wakipata goli mbili pale pale Bay Arena sare, maana yake unaweza ukaenda extra time ama penalties.
Bado wana nafasi. Sare kwa wanaanza.
Kwa nafasi pia ya kumove. Kwa hiyo goli mbili kwa Olympiacos naona odds zipo.
So kwenye huu mchezo unaondoka na nani?
Kwenye hiyo mchezo nafikiri kwa jinsi odds nilivyoziona kwenye makampuni mengi ya option nzuri ni kwamba Bayer Leverkusen ashinde asuluhu au sasa unaweza ukampa Olympiacos apate goli. Kwa hiyo nasema Olympiacos apate goli.
Ndio.
Ya nikijaribu kuangalia safu yao ya ushambuliaji Kidogo ina watu ambao wanaweza wakajipambanua wakashinda.
Kwao wameshindwa kupata bao, ugenini watapata bao.
Unapata.
Au wanaenda kucheza au wanaenda kucheza kwamba lolote na lile hatuna cha kupoteza.
Kwani timu ngapi ambazo ujue hakuna kazi ngumu zaidi kwenye mpira kama kucheza na timu ambayo haina cha kupoteza.
Yeah, kwamba tayari tushapoteza tunakuja kucheza.
Ya, tayari tushapoteza. Hakuna timu ngumu kubata nao kama hiyo, kwa sababu yenyewe itajaribu kufunguka kila fujo ili iweze kushinda.
Yeah. Kufanya kila kitu wanachoweza kufanya. Yeah.
Ya. Kwa hiyo ndio nazungumza kwa nini wapate goli.
Na wanakuwa hawana pressure.
Jaribu sasa kwa ushambuliaji, kuna namna watu wameshiba. Ya wakina Daniel Podence, Mehdi Taremi ambaye alikuwa Inter Milan msimu uliopita, Ayubu El Kaabi yupo pale, lakini lakini utamzungumza pia Martins wapo pale.
Yeah. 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 Morocco yule Ayoub El Kaabi.
Kwa hiyo wote hao wanaweza wakafanyaje? Wanaweza wakafunga.
Yeah, kufanya vitu vikubwa.
Najaribu kuangalia hata kwenye ile tunasema last five matches, mechi tano za mwisho ambazo wamecheza, utaangalia wana takriban nanili moja ya kushinda, yani tuseme ile scoring rate ya kufunga walau goli moja kwenye mchezo.
Yeah.
Ya. Kwa hiyo naona bado pia mechi haijaisha, kwa sababu hata Leverkusen nao mchezo uliopita wamepoteza ya dhidi ya Union Berlin.
Yeah. Hawana consistency.
Ya, nao wanafungika vizuri tu, kwa sababu hata michezo ingawa wanashinda, lakini pia wanakuwa wanaruhusu magoli. Ya, kwa hiyo kwenye mchezo huko kwa bado haujaisha, na anahitaji kufunga walau bao moja ili aweke mchezo na kuwa katika average kubwa. Ya, nafikiri goli Olympiacos inawezekana wao kupata, lakini double chance ya bao Leverkusen. Kwa ni mtu tu achague mwenyewe hapa option ipi ni nzuri ya kuondoka nayo.
Chanzo huo mchezo nani anaondoka naye? Bayer Leverkusen au Olympiacos?
First of all nitamgadi Bayer 04 Leverkusen kwa aina ya wachezaji ambao walionao. Ya, anaheshimu kile ambacho walichokipata, lakini pia anaheshimu ubora wa Olympiacos kutoka Ugiriki, lakini the way ambavyo wanavyocheza Bayer 04 Leverkusen, hata kama wakifungwa inakuwa ni ngumu sana wao kuto kupata goli.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ni mechi chache sana ambazo inakuwa ni hivyo. Mfano mzuri Alejandro Grimaldo, the way ambavyo ni left wing back au ni left back, lakini ukiangalia kwa mashindano yote msimu huu unazungumzia ni moja kati ya wachezaji ambao walitoa mchango mkubwa kwa mabao upande wa Bayer 04 Leverkusen, lakini pia kuna Patrick Schick ni moja kati ya karata dume kwa upande wangu, naweza nikasema mimi ni inaonekana hazungumzi sana, lakini the way ambavyo hutimiza yale majukumu anafanya vizuri sana. Lakini wana ongezeko jipya, tuseme kwa Lucas Vazquez, moja naye anaweza akafanya vizuri sana, ni mchezaji mkongwe mwandamizi kwa upande wa Real Madrid, lakini this time around yuko na Bayer 04 Leverkusen kwamba anaweza akaongeza nini, anaweza akaongeza kitu.
Yeah.
The way ambavyo wanajitahidi wakina Edmond Tapsoba na wanaongezeko jipya golini pale Mark Flekken, kipa namba 2 wa timu ya taifa Uholanzi, alikuwa Brentford msimu uliopita.
Yani kuongezea kidogo. Ya Ernest Poku yupo pale, Ibrahim Maza kwa eneo la ushambuliaji. Ya.
Ukiangalia hapo kwa asilimia kubwa aina ya wachezaji ambao walionao inawezekana wasiwe maarufu sana, they are not famous, lakini kwenye ile idadi ya kuongeza numbers kwenye upande wa timu wana mchango mkubwa sana. Unazungumzia Ibrahim Maza, ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza kusema ni moja kati ya wachezaji bora chipukizi kwenye michuano ya AFCON, lakini sasa tunakuja kwenye Champions League, mchezo ambao wa kimaamuzi, wao wanahitaji kupata walau sare au suluhu au goli moja, ambao wakifungwa 2-1 automatically bado wao itawapa nguvu kwamba watakuwa wamekwenda kwa aggregate ya mabao 3-2 au labda itakuwa aggregate ya goli 3-1. It means ndio nachukulia mfano kama hivyo, lakini it means kwenye upande wa magoli ya naona ile one up, I mean goli moja linaweza likapatikana na kuendelea, kwa sababu Bayer 04 Leverkusen wanafunga na hata pia Olympiacos wanafunga.
Bwana, hayo yalikuwa ya kimichezo UEFA Champions League kwa maana kwa siku ya leo, Winston Josia, lakini pia kocha Mpunga. Hapo tunakwambia soka ni ulevi. Hii ni Kiswaga Media, endelea kusubscribe na kutufollow kwenye Instagram account ya kwetu. Mimi ni sports commentator Saidi Sabini, mpaka wakati mwingine. Hao.